Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, ikiwa tena ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Shukrani sana kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii ya Sport Leo, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na unabofya alama cha kengele na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na oza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo klabu hiyo kwa sasa imepanga kumalizana na beki ambaye anakipiga ndani ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, hapa namzungumzia Bakari Mwamnyeto, ambapo mchezaji huyu alikuwa anawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba aliweza kupeleka dau la shilingi milioni 80, lakini timu ya Coastal Union wakasema wanataka dau la shilingi milioni 100. Sasa klabu ya Young Africans imeweza kukita kambi katika klabu hii ya Coastal Union. Sasa taarifa ambayo nakusogezea kwa siku ya leo inahusiana na beki wa Nkana kutua ndani ya Yanga, ambapo dili lake limeweza kuvurugwa. Sasa taarifa kamili zinasema kwamba dili la beki wakati wa Nkana Rangers raia wa nchini Kenya Musa Mohamed huenda lisikamilike kutua Yanga, ni baada ya timu hiyo kuwa njiani kukamilisha usajili wa beki wa kati na oza wa Coastal Union ya Tanga, panamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Yanga inatajwa kuwepo kwenye mazungumzo ya awali na beki huyo kwa ajili ya kukamilisha mipango ya usajili wa staa huyo wa Nkana aliyekuwa anataka kuimarisha ukuta wa timu hiyo. Kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael hivi karibuni alipendekeza usajili wa baadhi ya nafasi ya kati kati hizo hapo, pamoja na nafasi ya ulinzi, kiungo pamoja na nafasi ya ushambuliaji ambayo amepanga kuanza nayo haraka iwezekanavyo. Kumbuka safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na mchezaji ambaye sio mwingine, hapa namzungumzia David Molinga Falcao, ambapo hadi sasa ameweza kutia kambani magoli 8 mpaka ligi inasimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Taarifa zinaeleza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Luc Eymael ameweza kuleta mfumo mpya wa usajili ili kuepuka kujaza idadi kubwa ya wachezaji. Hivyo baada ya kukamilisha mipango ya Mwamnyeto, uongozi unafikiria kuachana na beki huyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha huyo hivi sasa anafanya usajili wake kutokana na upungufu wa kikosi ili kuepuka rundo la wachezaji ambao mwisho watajikuta wengi wao wakisotea benchi. Aliongeza kuwa viongozi wa Yanga wakiongozwa na wadhamini wao kampuni ya GSM wanaosimamia usajili wamepanga kukutana na Coastal Union inayomiliki mchezaji huyo ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kumalizana na beki huyo kisiki wa klabu hiyo ya Coastal Union kutoka pale maeneo ya Tanga. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba baada ya dili la Mwamnyeto kukamilika kwa 100%, upo uwezekano mkubwa wa Yanga kuachana na beki wa Nkana Musa ambaye walianza naye mazungumzo ya awali ya kuja kuichezea klabu hiyo ya Young Africans kutokea maeneo ya Twiga na Jangwani. Yanga walianza mazungumzo na Musa wakihofia dili la Mwamnyeto kuwa halitakamilika, hivyo baada ya usajili huo kukamilika, basi viongozi wanafikiria mipango ya kuachana na mchezaji huyo, kwani Yanga tayari wapo mabeki wanne wakati ambao ni Lamine Moro, ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo aeleza kusema kwamba mchezaji huyo aweze kuongezewa kandarasi ya kutumikia klabu hiyo ya Young Africans kutokana na umri wa mchezaji huyu pamoja na uzoefu alionao katika nafasi hiyo ya kucheza beki. Mchezaji mwingine ni Kelvin Yondan Cotton, yuko Dante Andrew Vincent pamoja na Saidi Makapu. Kama Kija na Mwamnyeto itatimia idadi ya mabeki wa kati wakiwemo 5, alisema mtoa taarifa huyo. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema kuwa usajili tutakaofanya katika msimu huu utazingatia mahitaji ya kocha wetu Luc Eymael. Tumepanga kumsajili mchezaji yoyote atakayependekezwa na kocha, na lengo ni kutengeneza kikosi imara cha ubingwa katika msimu ujao. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani Ya Sport Leo, na mimi nitapita na ujumbe wako bila hiani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwamba uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel yako. Wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe then unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka unaweza kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Na hii ni Sport Leo, bye bye.